And any officer of government who comes in between President William Ruto and I and the people of Laikipia, alete mchezo hapa katikati, mambo yake haitakuwa mzuri. Nĩtwaiguithania andũ a Laikipia? Niĩ nderire andũ a Laikipia handũ ha President William Ruto na niĩ atĩ matua itua atĩ nĩ twagĩrĩire kũheo ũtongoria, matũhoere Ngai atũteithie na matũhe kura tũtuĩke athamaki. Andũ matigũcoka kũrara na hahũ, atumia aitũ matigacoka gwĩkwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega, airĩtu aitũ matigacoka gũthĩnĩka. Nĩ ngũikara thĩ na maobica aya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũcire nao okorwo nĩ nginya 7 kana 8 tũtigũkoma, tũrĩkanĩre atĩ kĩrĩko kĩu ndaheanire ndĩ Nyahururu nĩ gĩa kũhinga, tondũ nĩ ũndũ njũĩ tondũ ndanawĩka no gekĩka. Officers, I want to tell you, I was in charge here and we had peace for the time I was here. So the formula, we know it. It is possible for these people of Laikipia to have peace. And you people we have brought here as officers of government must do just that. And there is no compromise. There is no discussion. There is no room for you to decide to do it or not. These people of this great county must enjoy peace and security for as long as President William Ruto is president and Rigathi Gachagua is deputy president. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Tondũ watu ya Laikipia ni watu wako na bidii, ni watu wanalima viazi, wanalima mahindi, wanalima ngano, wanalima avocado. Ile tu imewatatiza ni kukosa amani. Wakipata amani, alafu tuwasaidie tuweke dams na tuweke maji, hawa watu ya Laikipia watakuwa watu matajiri. Hii kanisa mnatuita hapa tumsaidie. Kama mlikuwa na amani, mungekuwa mmemaliza kitambo, si ndio? Yeah. Ingine tutafanya ni hii maneno ya wanyama. I gave another promise. Mambo ya wildlife and human conflict. Watu ya Laikipia wamekuwa kazi yao ni kulimia ndovu, ati wĩra wao ni kũrĩmĩra njogu, ati inyuĩ mũkarĩma njogu igoka kũgetha. Njogu no igĩtũkue wanai. No, I gave, mimi nilimwahidi na tutafanya, nimepanga, tumepanga na rais na vile governor amesema tutakuja kucommission hiyo fence. Watu ya KWS wachunge wanyama yao na watoto yao msituni, na sisi na rais tuchunge raia pande hii, tuheshimiane. Unajua, nikiwa hapa governor, kama unaweza kujua hii sheria za wanyama, hata kama hii watu ya conservation wanatupigia makelele, tunatakiwa tusiangalie. Ati mtu akiuawa analipwa ile pesa inakuwa ni kama ile ya mbuzi, na process ni mrefu. Sasa mimi nikiwa hapa, nikiwa DO, chui ikakuja hapa Katrima, ikakula mbuzi, ikaenda, ikarudi the following day ikachukua ng'ombe. Tukiita watu ya KWS walikuwa Nanyuki, wanasema ati watakuja, tungoje mpaka siku watakuja. Chui ikakuja hapo ikaua mtoto. Na sisi tunaambiwa ile hapa nilikuwa na askari ya GSU, nilikuwa na askari ya Anti-Stock Theft Unit, walikuwa naongozwa hapa na Chief Inspector, GSU naongozwa na Chief Inspector, iko OCS, iko Inspector IP na mimi. Tuko na bunduki, tuko na risasi. Ati hiyo chui ati hatuwezi ua na inaua watu. Ati lazima tungoje watu ya KWS. Sasa mimi nikajiuliza, hii sheria ni gani? Kwa sababu sisi tulikuwa tumekubaliwa na sheria kupiga mtu yote risasi ambaye anaharibu mali ya Wakenya na anatisha maisha wengine. Binadamu tumekubaliwa kupiga risasi, lakini ati chui na ndovu ati hatuwezi.
Lazima tungoje mtu ya KWS. So mimi nikapigia hiyo mtu ya KWS simu nikamwambia, hii chui, if you don't come today, kesho tutapiga risasi. Hawakukuja, tukaenda tukaiua. Mtu alikuwa anaitwa Richard Likedi, alikuwa head of public service na alikuwa ya hiyo maneno hiyo ya wanyama na nini na hiyo rights. Akasema nifutwe kazi ati kwa sababu nimeamurisha chui auawe, na chui saa hiyo ameua mtu na hatuwezi gusa. Na sisi wananchi wa, raia binadamu wameua wengine, tumepiga risasi hapo kwa mpaka hii Suguta Valley, tumeenda hapo tumeua watu. Wale wameua wengine wamepigwa risasi wamekufa. So huyu akasema nifutwe kazi kwa sababu nimekeuka na sheria na nifunguliwe mashtaka na nini na nini, lakini nikakimbia kwa Rais Moi kuta hapo Kabarak, nikamweleza vizuri mzee, nikamweleza polepole, oh, sisi tulikuwa watu wameua wengine tumewapiga risasi. Akasema hiyo ni mzuri. Nikasema kuna chui imeua watu tumepiga risasi, akasema hiyo ni mzuri. Sasa nikamwambia lakini ya chui imeleta matatizo, imesemekana tumefanya makosa ati nifutwe kazi. Akaleta shida sana, akachukua simu, hiyo maneno ikaisha.